Mheshimiwa wetu, mahali hapa penye tumekaa kama wanajua kali, hii kiwanja iko karibu na Pakavila. Tumesikia jambo ya kwamba hii kiwanja wanataka kuuza, na tulikuwa tumekuelezea yako mambo na kiwanja kwa sababu tunataka soko ya Dina na tumepata hii kiwanja. So mheshimiwa, kwa heshima tunakuomba ya kwamba ukuje utunulie hii kiwanja ili sisi mama mboka tuweze kukaa mahali pazuri, tukose kuhangaika. Wanapomoa vibanda zetu kwa barabara, na hiyo issue tulikuwa tumekuambia.
Tunaomba gavana wetu atutembeleeko hata sisi watu wa Dina B na Dina A. Sisi pia tukuoneko, tunakuoneanga tu mbali, tunakuoneanga kwako huko Kamukuywa. Kujako Dina B utununulie kiwanja.
Sisi kama wamama wenye tunauza mboga, wamama wenye tuko Dina, sisi tunahitaji mahitaji kutoka kwa gavana wetu Ken Lusaka. Akuja tuone tumepata hapa kiwanja. Tunaomba mtoto wetu karibuni kwa barabara, hata sisi tunaweza kufa sisi wote safari moja. Kuja tutembelee na tupe hii kiwanja, tuusie mahali penye tunawezekana tukae kama tuko wasima na tusomeshe watoto wetu. Gavana tunakuita, hata tunaita waheshimiwa wote wote, hata mama wa Mbilianga, karibuni. Naumia sana kwa jua na kufukuzwa na kanzo.
Naomba wamama wenye wajajiunga kwa vikundi wakuja kwa vikundi tufanyie pamoja, tupige mtambo iende mbali. Sawa? Sawa. Wamama power. Wamama power. Tunatarajia mbunge wetu akuja atununulie kiwanja, tukisema tuseme neno moja.
Mwakilishi wa Mheshimiwa Dan. Leo mbunge amenituma kutembelea kikundi cha Dina B wa Dina A kuwapea support juu ya kununua tents na viti. Mheshimiwa ana roho ya kusupport jua kali, ya kwamba isiwe tu ni wakati wa siasa, wakati wa kampeni ndipo tunakimbia kuja kuwasaidia, but tukiwashika mkono kuanzia wakati huu kufika wakati ule, nadhani kina mama watakuwa wameinuka. Na la pili, kikundi cha Jua Kali Dina walikuwa wamekutana na mheshimiwa kuhusu kiwanja, na leo wameconfirm ya kwamba kiwanja kimepatikana, and I'm very sure mbunge atafanya kwa sababu alikuwa amewaambia wakishapata kiwanja wamwambie. So mimi naomba tu watu wa Dina ya kwamba washikilie maendeleo, washikilie biashara, maana wakishikilia biashara watafukuza umaskini. Kwa hivyo naomba tu, hata mimi nawatakia njia zifunguke kwa ajili ya kiwanja ili wakuepukana na majanga ambayo inaweza kule bara. Na tunaomba ya kwamba sio leo tu, tutawasupport in everything watakuwa wamepangilia, ili tuone kina mama wanatembea wakiwa wamesmile. Ni wamama wa bidii sana, ni wamama ambao tukiwashika mkono kama viongozi watasonga vizuri na wataenda mbali.